Hatimaye michuano ya Bulaya Cup 2024 imetamatika rasmi wilayani Bunda mkoani Mara mara baada ya timu 25 kushiriki michuano hiyo na timu ya mpira wa miguu ya Amani kuifunga timu ya Bunda Town magoli 2-0 na kuifanya timu ya Amani kuondoka na kitita cha fedha kiasi cha shilingi milioni 2 ikiwa ni pamoja na kikombe, huku mshindi wa pili akiondoka na kiasi cha shilingi milioni 1 na mshindi wa tatu kiasi cha 500,000. Mgeni rasmi wa fainali ya michuano hiyo Halima MDEE amempongeza mwandaaji ambaye ni Esther Bulaya, huku akiwapongeza vijana waliotumia fursa hiyo kuonesha vipaji vyao na kusema ni dhahiri michuano hiyo imekuwa ikikua mwaka hadi mwaka, hivyo vijana wa Bunda wasijichukulie wao ni wa chini na badala yake thamani yao ipande kulingana na hadhi ya mashindano ya Bulaya Cup.
Baada ya kazi ngumu ya zaidi ya wiki mbili ambayo umefanya nyewe wachezaji. Sasa mimi sitakuwa na maneno mengi zaidi ya kupongeza timu ya Amani FC kwa kuwa washindi. Hilo ndo neno ambalo ninalisema. Hongereni sana kwa ushindi. Timu zetu za netball zimepewa jezi. Basket zimepewa nini? Jezi. Wenzetu hapa wamepiga bao asubuhi. Wengine wamepiga pool table, si ndio? Wengine wenzetu watu wenye ulemavu wamepiga mashindano wanapata mpunga, si ndio? Kwa hiyo inabidi kama unajileta uanzie milioni 50 kwenda mbele, sasa viwango vya Bunda viko juu. Kwa hiyo hata anayejileta lazima ajipange nini? Ajipange sawa sawa, ama vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Ndio mpango mzima. Mkiwa standard za juu, anayejileta inabidi afanyeje? Apande amo humo juu. Tutaanza na utaratibu wa kugawa zawadi. Niingie hapa, nataka watu wapewe chao, alafu tupige mziki kimtindo, si ndio? Au mnasemaje? Ndio maana yake.
Esther Bulaya ni mwandaaji wa michuano ya Bulaya Cup, ametumia nafasi hiyo kuwashukuru vijana wote walioshiriki na kusema mwaka huu alitenga bajeti ya kiasi cha shilingi milioni 38 kuwawezesha vijana wa Bunda na wameitendea haki, hivyo wasijione wanyonge, kwani michuano hiyo imeendelea kuibua vipaji kwa vijana wengi wanaoliwakilisha taifa. Michuano ya Bulaya Cup imejumuisha michezo mbalimbali ikiwemo mashindano ya watu wenye mahitaji maalum ambapo nao wamejinyakulia zawadi mbalimbali. Michuano ya Bulaya Cup 2024 imedumu kwa takriban wiki mbili ambayo hufanyika kila mwaka, na mwaka huu ni msimu wa 14 tangu kuanzishwa kwake akiwa mbunge wa vijana.
Kipekee kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu, Bulaya Cup umeenda msimu wa 10 na tumefanikiwa kutoa vipaji vingi sana. Wako kwenye ligi kuu wanacheza, na wengine watoto wetu ni dili kubwa kama Lameck Lawi, huku Yanga wanamtaka, huku Simba wanamtaka, Coast wanamtaka. Hivi vyote ni vipaji vya Bunda, na wengi walianzia kwenye Bulaya Cup. Na siku zote michezo hii inapoendelea wanakuwepo watu wa vilabu mbalimbali kuangalia vipaji. Kwa hiyo inawezekana mwakani tukatoa wachezaji wengine kwenye vilabu vyetu vya daraja la kwanza, la pili na ligi kuu. Michezo ni ajira, michezo ni furaha. Mbali na kwamba kuna watu wataondoka na zawadi hapa, lakini vile vile watu watapata ajira kupitia michezo hii. Nichukue fursa hii kuwapongeza washindi wote. Amani mpo? Lakini vile vile nichukue fursa hii kuwapongeza Town Star, na wenyewe wametoa ushindani mkubwa mno. Naamini watajipanga tena ili na wenyewe mwakani waibuke washindi. Lakini pia natambua uwepo wa mwenyekiti wangu wa Chadema hapa jimbo la Bunda mjini, Jasoma, kijana mdogo lakini mambo makubwa. Wasalimie kidogo hapa wananchi.
Mimi nawapongeza washindi wote na washiriki wote na kupongeza mdhamini, lakini na kupongeza pia mgeni rasmi. Karibu sana Bunda. Tunawashukuru sana kwa sababu mashindano haya yako kwetu Bunda. Tunaamini kwamba vijana wanaendelea kufaidika na mashindano kama haya, na tunapendekeza ikiwezekana awamu nyingine inayokuja uboreshe zaidi au makubwa zaidi ya hapa. Kwa hiyo tunakuomba uboreshe mashindano, ikiwezekana timu ziongezeke na mambo vijana wetu wa Bunda waendelee kunufaika na michezo.
Kwa hiyo tunakushukuru sana, karibu sana kwa wakati mwingine, naamini utaboresha zaidi, mambo yatakuwa makubwa. Asante sana.
Haya. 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 Marefali pia wanapita. Wanapita pale marefali kwa ajili ya picha.